Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niliulizwa swali tena hapa kuhusiana na matumizi ya viazi kwamba kwa wagonjwa wa figo, kwamba ni viazi gani ambavyo vimekuwa ni tatizo au ni hatari kwa mtu utumiaji wa mgonjwa wa figo. Tunasema kwamba matumizi ya viazi vyote, unajua shida sio viazi, shida ni kilichomo ndani ya viazi. Kwamba tatizo ni kwamba viazi vina potassium nyingi, na potassium inapokuwa tayari mtu ana tatizo la figo, ina maana figo zake zinakuwa hazina uwezo mzuri tena wa kuichuja potassium. Japo utaona kwamba potassium kipindi cha uzima mtu ni muhimu sana, kwa sababu inasaidia kuzuia shinikizo la damu kwa kuidhibiti sodium, na ndio maana hata ulaji wa chumvi unakatazwa mtu anapokuwa na pressure, kwa sababu ni sodium na inatokana na chumvi pia, na chumvi inadhibitiwa mtu anapotumia potassium ya kutosha. Lakini sasa inapokuwa kwamba tayari una tatizo la figo, ina maana figo haiwezi kuichuja tena vizuri potassium, ni sodium. Kwa hiyo kama ikiwa haiwezi kuichuja, figo haiwezi kuichuja vizuri sodium na potassium, na kwa sababu haiwezi kuchuja vizuri potassium, mgonjwa anashauriwa aepuke na vyakula vitu ambavyo vitaongeza kiwango kikubwa cha potassium. Na moja ya vyakula hivyo ni kama hivyo viazi na jamii zake kama tulivyoziona hapo nyuma. Na kwa badala yake sasa, zile sehemu ambazo alitakiwa awe na potassium kutosha ili kumsaidia kuepuka shinikizo la damu na kuweza kumsababishia athari za matatizo ya moyo, nafasi ile inakuwa sasa imedhoofika. Badala yake aache kula vitu ambavyo vina sodium kama vile chumvi na jamii zake, ili isije ikalazimika kutafutwa potassium wakati huo huo potassium nao pia haihitajiki, imegeuka kuwa sasa ni hatari badala ya kuwa ni msaada wa mwili. Kwa hiyo viazi vinakuwa si rafiki kwa mgonjwa wa figo kwa sababu ya kiwango kikubwa cha potassium. Hata ili parachichi limekatazwa kwa sababu hiyo hiyo kwamba lina potassium nyingi. Kwa mtu hana tatizo la figo, parachichi ni nzuri kwa sababu potassium inahitajika ndani ya mwili kwa kiwango kikubwa. Lakini mgonjwa wa figo tayari potassium haihitajiki kwa sababu itaziathiri zaidi figo. Na nikaulizwa pia kwamba je, mtu kutumia viazi nini, kutumia muhogo ni vipi? Muhogo, mihogo ina kitu kinaitwa, kuna kitu anaita nikumbuke hapo, anaita cyanogenic compounds ambazo ni sumu, sawa, ikiwa kama haijaandaliwa vizuri kwamba inakuwa hii ni sumu ambayo inaweza ikaleta madhara. Lakini na hii si kwa mgonjwa, si kwa mgonjwa wa figo tu, kwa mtu yoyote anatakiwa miogo aipike vizuri, kwa sababu ina hii tatizo la cyanogenic ambayo au cyanogenic ambayo ni compound ambayo inaweza ikamletea shida. Kwa hiyo ni vizuri ikachemshwa vizuri, au kama ni kuchomwa ukaichoma vizuri ili ive vizuri kabisa, ili kuondosha sumu hii. Isitumike kwa wingi kila siku, mtu anaweza akatumia labda mara mbili au tatu kwa wiki na hii ni kwa sababu ni chanzo cha wanga na inaweza ikamsaidia katika mwili, na inaweza kusaidia kutaathiri kutoa nishati bila kuongeza protini au potassium iliyopita kiasi. Kwa hiyo mihogo pia ni kwamba haina phosphorus nyingi, hivyo ni salama kwa figo kwa kiasi, kama italiwa kwa kiasi. Kwa hiyo mtu anapendekezwa kwamba anaweza akala kwa kiwango kama hivyo tulivyosema na akaepuka na ulaji mwingi. Mtu anaweza akatumia vitu vingine, achana na viazi, unaweza kutumia unga kama uji wa dona, mtama, mkate wa ngano isiyokobolewa, ni zile boga unaweza ukatumia iliyopikwa, mahindi mabichi yaliyochemshwa kama jinsi tulivyoona. Kwa hiyo mtu anaweza akatumia hivi ikiwa ni mbadala ya nini? Ni mbadala wa viazi, ukawa unatumia, vitakusaidia sana kuweza kurutubisha mwili wako na kutengeneza hali yako ikawa vizuri. Potassium katika mwili tumeona kwamba inasaidia kudhibiti mapigo ya moyo, inasaidia kazi ya misuli, neva, unapunguza madhara ya sodium kama tulivyosema, inasaidia kudhibiti shinikizo la damu.
Lakini kwa mgonjwa wa figo sasa, figo zilizodhoofika haziwezi kuchuja potassium vizuri. Kwa hiyo tayari pamoja na faida zake, kwa mgonjwa wa figo tayari inakuwa ni tatizo. Na mtu anapokuwa na potassium nyingi inaenda kujikusanya kwenye damu ambayo huitwa kama ni hyperkalemia. Tatizo hili linapotokea linaweza kumletea shida katika damu yake na kuleta shida nyingine ambayo ni mapigo ya moyo yanaweza yanakuja katika hali sio ya kawaida, mara akajikuta anashindwa kupumua. Mtu mwingine unakuta mtu anapata vifo vya ghafla, wagonjwa wa figo anapata tatizo hili wakati mwingine. Kwa hiyo anaweza akaepuka inshallah ili kuweza kurekebisha tatizo hili inshallah. Na kwa kuwa potassium haiwezi kutumika kwa wingi, mgonjwa wa figo anaweza kutumia njia nyingine salama, akapunguza chumvi, asile chumvi tena kwa wingi, na kwa sababu hii inaongeza shinikizo la damu. Akaepuka kula vyakula vya makopo, akaepuka vitafunio vile vinakuwa vimefungashwa vya special vile, akaepukana na nini, yani vitu vimekuwa vile vimewekewa preservative ili visiharibike na nini, akajiepusha navyo kama alivyosema, akajiepusha na antibiotic, na akajiepusha na madawa haya ya maumivu yale akawa na kwa kula kwa wingi, akajiepusha nayo pia, itamsaidia kuepuka hizi athari. Na badala yake anaweza akatumia mafuta ya zaituni, mafuta ya alizeti, samaki wenye omega 3 kwa wingi. Hii inasaidia kupunguza uvimbe na pia inasaidia kulinda moyo. Vitu hivi anaweza kutumia. Na kwa watu wenye matunda yenye potassium kidogo anaweza akatumia, yani ana potassium lakini kidogo, sababu mwili sio kwamba hautaki kabisa potassium, lakini inatakiwa isiwe nyingi. Kwa hiyo anaweza kula kama matufaha, zabibu, nanasi, strawberry na jamii zake, fanya mazoezi mepesi na akaendelea kutumia na dawa zake ambazo zinaweza kusaidia kudhibiti shinikizo la damu. Kwa hiyo inshallah ni sikuchoshe sana, isipokuwa nikueleze tu ni yule yule ndugu yako Dr. Abu Awadhi Ali Awadhi Mshana kutoka kituo chetu cha Abu Awadhi Islamic Culture and Propagation AICP. Tuna huduma zetu zinakuwa Dar es Salaam pamoja na Zanzibar, na Zanzibar ndio kituo chetu kikubwa cha kiafya. Kwa hiyo ikiwa na tatizo lako usijidhanie, unaweza ukasema nimerogwa na nimepata tatizo la kurogwa na sihiri na jini na hasadi, lakini mwingine anajijua moja kwa moja na tatizo la kibiolojia tu. Basi ukiwa na tatizo lolote la maradhi, hebu tuwasiliane na hasa unawezekana dhana yako ikawa haiko sawa, na tukaangalia namna gani tunaweza kukusaidia inshallah. Hata kama itakuwa hatukuweza kutibu moja kwa moja, tutakushauri. Tunaweza kutibu maradhi mengi, lakini kwa lile litakalotushinda basi japo angalau kwa ushauri inshallah. Usikate tamaa na rehema za Allah. Tumia 0784 32 35 12 au 0712 32 35 12, lakini pia unaweza kutumia 0774 32 35 12. Namba hizi kwa wale ambao wako nje ya Tanzania wanaweza kutumia kwa kuanza alama ya kujumlisha 255 na wakaweza kupiga. Unaweza kujiunga katika grupu yetu ya WhatsApp ambayo ni Dr. Abu Awadhi Healthcare and Members, kuwa pamoja nasi, kuwa mwanafamilia wetu. Lakini pia unaweza kuingia katika YouTube channel yetu ya Dr. Abu Awadhi ni Healthcare, na inaweza ikakusaidia pia kusikiliza maudhui mbalimbali ya kuhusiana na afya na pamoja na masuala ya dini yetu. Karibu sana katika huduma zetu inshallah.